Called you is faithful. Kuwa na amani haimaanishi kwamba vita haviko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inamaanisha kwamba wewe kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, kwamba hata katika hizo vita wewe unazidi kumngojea. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So brethren, may the Lord help us that we shall wait upon him. You know, the reason as to why people are hopping from one church to another, it is because hawataki kumngojea Bwana. Na ndio unaona leo wako huku, kesho unamuona mahali kwingine, kwa sababu anatafuta miujiza ya haraka. Akikuja kwa Pastor Kenny anasema ni kana kwamba huyo pastor hana nguvu, wacha niende kwa Reverend Elijah. Anakuja kwa Reverend, anakaa wiki 2, anaona kile alikuwa anataka hakijafanyika, anakimbia kwa Pastor Susan. Praise the name of the Lord. So people are chasing miracles and they are not ready to wait upon the Lord. Praise the name of the Lord. Na ndio watu wanauziwa maji, watu wanauziwa vitambaa, watu wanafanyiwa mambo ingine ya ajabu kwa sababu wanataka miujiza ya haraka. They don't want to wait upon the Lord. Brethren, may we wait upon the Lord. Kwamba hicho ambacho huwa unakiombea patiently. I waited patiently for the Lord and he heard my cry. So kumaanisha wakati ambao Daudi alikuwa anamngojea Bwana, sio kwamba mambo yalikuwa ni mazuri, hapana. Wakati ambao Daudi alikuwa anamngojea Bwana, sio kwamba mambo yake yalikuwa ni sawa, lakini katika kilio Daudi akamngojea Bwana. Praise the name of the Lord. Katika hicho kilio, Biblia inasema akamngojea Bwana kwa subira. There is a reason as to why Biblia ikasema kwa subira. Unajua wakati mwingi tunasema tunamngojea Bwana, lakini hatumngojei Bwana kwa subira. Praise the name of the Lord. Tunasema tunamngojea Bwana, lakini tuko na plan B. Jana tukahubiriwa about plan B, kwamba unajua nitamngojea Bwana hapa, lakini kama hatakuja, kuna mahali nitapokea msaada. Praise the name of the Lord. Na ndio unapata kuna wakati unafika watu wanaomba maombi ya kumwambia Bwana kwamba Mungu usipokuja utaaibika. Wacha nikuambie, Mungu hataaibika, ni wewe utaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu usipoleta pesa nilipe rent, wewe ndio utaaibika. Nyumba itafungwa na landlord muonane hivi, na Mungu abaki kuwa Mungu.